Yaani mimi nishakwambia bora niwe na mtu mchafu mchafu. Sijali dini, sijali kabila, sijali rangi. Ili mradi tu awe na hela.
Mwambie huyo. Hela sasa hivi ni original. Sio kwa nini? Ndaro. Hivi 10,000 10,000 zikiwa 100 nani 100,000 inakuwa ni 10,000 10,000 ngapi? Eh? Zamani watu walikuwa wanakunja hela hivi tu wanaamini kama ni original. Lazima hela za Tanzania nzuri. Ona. Oh, mitano tena mama, maana noti zinang'aa. Umesikia Ndaro? Ndaro mbona anazungumzia hela huongei chochote. We. Oi.
Wewe unahisi kwa nini sikujibu?
Najua si wivu. Kwani wewe ukose wivu? Wivu atakuwa nayo nani ukikosa wewe? Ah.
Alafu hiyo sura ilivyojikunja inabidi uoe ndugu yangu. Umri umeshakukimbia, ushakutupa mkono. Chagua kuoa mapema.
Ndaro. Sasa mimi nishawahi kutaja umri wako wewe? Utu uzima nani?
Kwanza zile umezitoa wapi wewe Steve? Sina kuuliza wewe sura mkunyanzi wewe. Umezitoa wapi hizo hela?
Siongee na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Unasemaje Steve?
Kwani umesikiaje?
Alafu usiniite mimi mbwa wewe mangala wewe. Wewe Cheusi mangala. Usiniite mimi mbwa, sawa? Wewe ita kiburi, nitakuzibua na hiyo sura. Kwashe bonge la kofi hapo. Ujaze makofi kwenye hiyo mangala hiyo.
Siongee na mbwa.
Wanasema super black na kupaka kichwani unapaka usoni.
Siongee na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Hapo unaona kanzu tu matu wewe, gitwe.
Nikiongea na mbwa nite fara mimi.
Alafu Steve mimi usiniite mbwa. Kwanza zile umetoa wapi?
We, nani mweusi? Wewe ulipokuwa unasema mangara, nani mweusi?
Asa hujioni wewe ni limangala. Yaani ukiwa mweusi na hizo ndevu, yaani ni aibu. Hata mtu atakaye kupeleka ukoni kukutambulisha, labda apeleke picha,
Kanaongea utafikiri keupe. Unaweza ukasema kenyewe kamezaliwa keupe.
labda wakupitisha kwanza kwenye Snap ndio wakupeleka, ndio inabidi utambulisho online. Hizo hela umezitoa wapi? Tulia. Ile umezitoa wapi hizo?
Unazitaka.
Umetoa wapi hizo hela Steve?
Nakulala mimi.
Hela umezitoa wapi Steve?
Baadaye. Baadaye Ndaro. Maskini.
Sikia serious.
Tusitonge na mga.
Oh. Ngoja serious. Sikia Steve.
Nyokela mweke.
Toka huko wewe Cheusi Mangala. Hata hivyo shukuru Mungu ni wa kiume, ungekuwa wa kike afu kajiuza wewe. Ni kukopwa tu kila siku. Oh, Kidawa. Uko wapi sasa hivi? Kuna issue tunapiga hela, nakuja hapo kuelekeza unafanyaje. Nakuja hapo sasa hivi, kuna issue tunapiga hela sasa hivi. Poa, nakuja. Vipi nimekuweka?
Umeniuzisha sura sana.
Sikia sasa. Kuna issue ya mchongo wa hela. Steve ana hela. Sikia, Steve ana hela. Sasa mimi nataka nikupe namna tutaka tumpige zile hela. Tutumie akili ndogo tu. Wewe si utakuwa dukani mida jioni jioni pale.
Kawaida hiyo.
Si upo dukani pale. Sasa Steve nataka nije naye pale. Sawa. Tukishakuja pale nitakuwa kama nakutongoza. Sio, unanielewa? Afu wewe niue mimi. Kwa hela gani? Mtu gani yule hela? Bora mimi na mtu wa ovyo ambaye lakini awe na hela. Yaani tengeneza mazingira.
Bora niwe na mtu ajabu ajabu lakini hela zipo.
Yaani tengeneza mazingira Steve ajione ndo anahitajika pale. Ushanipata? Hasa Steve huwa ni lijinga lijinga. Yaani nikishaona hivyo tayari tu tunalia hela namna. Ukishachukua zile hela tunagawa fresh kinyamwezi au vipi?
Msubiri kwanza. Unamzungumzia Steve huyu huyu unayemjua au mwingine?
Steve ana hela.
Steve ametoa wapi hela?
Ah, itakuwa shapiga mavibarua yake. Kinalima usikione vile. Ule ni weusi wa bure, kwa kazi. Kinalima hata eka kwa siku.
Ah, usije ukaniingiza cha kike.
Cha kike gani serious? Steve ana hela, mimi niamini mimi.
Nikajimaliza afu mwenyewe hana hela. Maana Steve namjua.
Ah, sikia, Steve ana hela, niamini mimi. Mimi nimetoka kwani nilikuwa naongea naye kanionyesha ana hela. Steve ana hela. Sasa ashapiga vibarua kwa kama hajachimba choo tuko hapa. Sasa atakuwa amechimba choo kwa mama Chuse. Mara tu kajuzi alikuwa anatulizia mama Chuse ndio mtu kuchimba vyoo.
Steve atakuwa tayari. Washasafisha mitaro huko. Kwa hiyo mimi nakuja naye pale hivi. Tukishafika pale, fanya unavyojua. Jimalize, lione kabisa lenyewe linahitajika. Likianza kuzimwaga zile pesa, si unanielewa? Mimi nitatengeza mazingira lianze kumwaga zile pesa. Likimwaga zile pesa tunagawa au vipi?
Limeisha mimi tena na hela mbele ya hela.
Mapema sasa.
Haina noma.
Poa. Sikia Steve.
Eh?
Hebu nisikilizie hapa nichukue kitu dukani hapa one time nakuja.
Wai basi.
Hey, sicheki na ng'ong'ote. Na ulinda wangu moyo. Wewe wengine vilombote.
Shwari.
Shwari kama kaa.
Fresh.
Hawezi ku naomba na Steve. Hivi unaweza na hela ndogo? Oh, wewe sijatoka na hela ndogo kabisa. Unaweza kana 2000 hapo hela ndogo? Hebu nisaidie one time nakupa mbele hivi. Nafika natoa hela pale.
Ila Ndaro uishi drama. We kila ukija hapa.
Sijatembea na hela ndogo bana. Sicheki na ng'ong'ote. Na ulinda wangu moyo. Na wengine vilombote. Hebu za 2000.
Jichanganye. Habari yako?
Steve mama.
Safi. Sasa jichanganye. Nipo maskini.
Ndio hadi utoe zote ila watu wakiwa na hela. Ila doni.
Nirudishie.
Karibu Steve, siku nyingi hujaja dukani kwangu, umenisusa.
Sema nakubaliki wewe mpuzi hujui na clash kiss no man.
Nini?
Na clash.
Kwanza nitoke maana naona huku ndani kama sikusikii vizuri. Wewe mpumbavu. Naomba tuheshimiane. Ndaro mtu akikuheshimu naomba umheshimu. Tena tusizoeane kabisa. Hivi unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje? Wewe unaweza ukawa na mtu kama mimi? Hebu toka hapa bwana. Mtu mwenyewe huna hela.
Wewe watu, wewe ni watu acha ujinga na wanaishi.
Huna hela.
Wewe ni watu
Huna maisha kwa kifupi. Hem, niache huko mimi niongee.
nyenye si mwende.
Yaani mimi nishakwambia bora niwe na mtu mchafu mchafu. Sijali dini, sijali kabila, sijali rangi. Ili mradi tu awe na hela.
Mwambie huyo.
Asa wewe mwenzangu na mimi, huna hela, u mchafu, vyote unavyo. Mimi nakupeleka wapi sasa?
Mwambie huyo.
Eti Steve hata ingekuwa ni wewe kuweza.
Sikia, wewe fanya kitu kimoja, sawa? Kama umtaki mtu kuwa na subira au kuwa na maneno mazuri, mambo kuona unaongea mbele za watu umetoka tupigane hapa. So wewe unaaka wewe.
Afu hebu niache bwana.
Ndaro, Ndaro.
Chukua unachokichukua uondoke, usinitie nuksi saizi dukani kwangu.
Oi. Lazimisha nini babu?
Kama utaki sema.
Ndaro. Narudia mara ya mwisho. Sema unachokitaka ondoka.
Amna. Kwa uzuri gani ulionao? Kwa uzuri gani ulionao? Kwa uzuri gani ulionao? Au mpaka tuanze kuongea mbele.
Nenda baba.
Acha
Ondoka.
acha niondoke kwa nia yangu mwenyewe. Usiniguse mgongo wangu.
Wewe Ndaro, Ndaro, Ndaro. Mtu hakutaki ndugu yangu. Unalazimisha nini?
Steve tulia, tuenze tu mwanangu. Achana naye.
Tangu.
Usinishike sawa? Tuenze tu Steve.
Ndaro, hakutaki Ndaro, we nenda. Wewe una
Nenda bwana.
Tuenze tu Steve.
siwezi, sitaki. Siwezi na sitaki. Wewe nenda bwana. Nakwambia nataka ninywe soda na kaa nisumbua sumbua. Nenda bwana, nafikiri watu wanataka wanaume wenye makoti koti kama hivyo.
Ehe, niambie Steve unataka nini? Soda gani?
Ah?
Unataka soda gani?
Ujambo lakini.
Mimi niko poa.
Ah. Vipi? Ah, wewe.
Nilikuwa nakutoa kijani. Kimekudondokea.
Soda. Umesikia?
Alafu Steve nilikuwa sijakuangalia vizuri. Unajua sasa hivi umekuwa mzuri.
Umependeza. Baba yako akikupigia simu usipokee, mwambie niko na mtu wa muhimu, sawa?
We. Ui.
Sawa.
Steve utaniua. Hivi unajua unaniloga nyewe, ukisikia uchawi upo ndo huu. Mwenzangu mimi ugonjwa wangu ndo huu. Huu ndo uchawi wenyewe. Unaniloga.
Sura yangu nzuri mbaya.
We, kuna mwanaume anayekufikia hapa mtaani wewe? Nyie Steve amekuwa mtamu leo majirani.
Pandala naenda nyumbani tu ajara pale.
Achana naye bwana, mweu tu yule. Mimi si nilikwambia ndio maana mimi watu wa hivyo siwataki.
Moja.
Analeta usharobaro mimi.
Babu ule. Alafu Ndaro hata mimi mwenyewe hata nimkatae urafiki sitaki sasa hivi.
Achana naye. Kwanza atakupeleka kwenye makundi ya ovyo.
Nianze kuiba eti.
Ndio.
Eh? Wakati najua kutafuta hela kiuhalali.
Si ndo hapo sasa.
Ushauri wa maana huo. Sasa wapi imebaki 10,000, twende nikakupee ndani tu. Au ngoja, haina haja, andika tu namba yangu ya simu basi.
Itaje?
0653 999 48 7.
Tayari.
Simu iko wapi?
Ila Steve, asa namba yako mimi ya kushindwa kuiweka kichwani kweli. Yaani jinsi gani nakuthamini. Sijaandika lakini iko hapa tayari.
Umeikalili? Kwa hiyo utanipigia, si ndio?
Sio kukupigia tu.
Sasa njoo
Yaani ukiona simu yangu, sio kwamba nakwambia eti Steve ndo naanza kutoka kwa. Ukiona simu yangu nakwambia niko getini njoo nifungulie. Kwa wewe nenda.
Nioge.
So usioge, mimi nakuja kuchemsha maji ya kuoga na kuwekea na iliki.
Imeisha hii.
Ila sasa sikiza nikwambie sasa.
500.
Wewe na vitu hivi sio vya kubaki navyo mfukoni. Acha tu nimalizie.
Ya nini sasa nikupe? Hii nataka nichukue nani pale.
Hii nitachukua hata juisi au hata maji ya kunywa.
Sasa ole wako usije. Ole wako usije sawa.
Oya. Hivi mwanangu kumbe Steve ndo mshamba kiasi kile?
Wewe si nikwambia nitaziza. Leta kwanza hizo hela.
Hem, subiri kwanza. Hivi unajua wiki hii biashara ilikuwa ngumu vibaya mno.
Acha ujinga.
Oh.
Usitaki kutengeneza mazingira ya kutaka kuchukua hela yote. Acha ujinga, hata wasi hela.
We mwanangu, we dili umenipa wewe. Sasa mimi nachukua jela yote. Hapa ninavyoongea nawe na mpango wa kukupa mgao mkubwa wewe.
Leta sasa hela kabisa nizi.
Da, umeniokoa.
Juma leta fine. Nakupa mimi nakugawia bana wewe.
Nini mbona unakuwa na tamaa sasa?
Achia sina kugawia, nakugawia nakupa. Wewe achia basi. Sina mimi nahesabu tu sichukui zote. Achia basi bomba mimi nani ya.
Mwanangu hata kama wewe ndio umetoa dili unakuwa na tamaa, wewe unaleta tamaa.
Asa mimi sio hesabu. Ngoja kwanza, wewe hesabu kwanza.
Achia ni hesabu sasa.
Achia basi mamito acha.
Da.
Mimi kwa mbele Steve.
Tamaa.
Da. Da. Kwani kikulacho kiko nguoni mwako, nimeamini. We ndiye unililiaye wewe. Hivi kweli Ndaro yako nifanyia hivi? Mimi najimaliza pale ndugu yangu, kumbe kweli ndugu yangu Ndaro kunichoma. Dada. Ulisema na sura nzuri kumbe unaning'ong'a, si ndio? Umesikia Ndaro? Kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Tusijuane na ukija nyumbani na kuua wewe. Naongea upo kimya. Jinsi ulivyokuwa anakimbia anakimbia. Anakimbia au sio? Kimbia tutaonana wewe. Twende ghetto.
We niache.
Ah, hela zangu umekula. Nauli umechukua. Saizi nauli. Nauliza utatoa uto.